Wakati nimekuwa nikitoa shuhuda zangu nilivyokuwa nabii wa uongo, kuna mtu mmoja niliona kwenye comment section akisema hivi, "Thanks, you always tell the truth." Na leo nataka kuzungumzia jambo moja, mbili au tatu nikiwa na muda, lakini nianze na unabii huu. Watumishi wa Mungu ambaye huwa wanahusika kwa kuuza maji, kwa kuuza vitambaa, kwa kuuza mafuta na vitu vingine kama hivi. Hukumu ya Mungu itakapokuwa inakuja juu ya manabii wa uongo, pia nanyi mtaingizwa katika hiyo hukumu. Na ukisoma katika kitabu ya Mathayo mlango wa 21 mstari wa 13, Mathayo 21:13, utaona Yesu aliingia hekaluni akapata watu wamebadilisha hekalu kuwa nyumba ya biashara, na akachukua kiboko akawapiga akiwakemea akisema, hamtabadilisha nyumba yangu kuwa nyumba ya biashara, bali nyumba yangu ni nyumba ya maombi. Biashara ni nini? Ni wakati wowote utaona mahala pa ibada watu wamenunua kalamu na shilingi 10, maji au mafuta kwa mfano na shilingi, na wakaanza kuuzia watu shilingi 200, shilingi 500 au shilingi 1000 kwa nia ya kupata faida kutoka kwa watu. Hiyo ndiyo inaitwa biashara. Na siku hizi adui ameingiza deception mpaka kwa watumishi wa Mungu ambaye walikuwa wa kweli na wamesimama kwa misingi mzuri ya utakatifu na haki, na wana habari njema ya kukemea dhambi na kurudisha watu kwa Mungu. Kuuza au kufanya biashara madhabahuni. Na vile Yesu alikataa watu kufanya biashara wakati wa zamani kwa Agano Jipya, vivyo hivyo anaikataa wakati wa sasa. Na vile aliwachapa ni hukumu alikuwa analeta kwao, ndivyo anavyokwenda kuleta hukumu kwa watumishi wowote wanayejihusisha kwa kuuza mafuta, maji, vitambaa na vitu vingine kama hivyo katika nyumba ya maombi. Na deception ni kusema ya kwamba walinunua hiyo kitu kwa shilingi 50, kwa hivyo ni mtu tu anagharamikia kurudisha fedha ya hiyo mafuta ambayo walinunua. Hiyo inaitwa uongo na ndio deception. Na kitu kingine, wakati manabii wa uongo wanafanya hivyo na manabii wa kweli wanafanya hivyo, wanakuwa watu wanachanganyikiwa kuelewa nani na kweli na nani sio nabii wa kweli. Na katika ulimwengu wa roho wa mchungaji huyo anakuwa amechafua mavazi yake au amechafua huduma yake, inaonekana ikiwa na dosari. Na ukiangalia katika kitabu ya Waefeso mlango wa 5 mstari wa 27, Yesu anasema anataka kurudi apate kanisa takatifu, kanisa ambalo halina dosari ya dhambi, kanisa ambalo halina mawaa yoyote, kanisa takatifu. Kitu kingine ni hizi ambazo zinaitwa prayer cloth, maana ndio watu wanazitumia sana, au vitambaa ambazo zinauzwa makanisani. Na tumeona biashara ni wakati mtu ananunua kitambaa kama hiyo, kwa mfano shilingi 50, anaiuza shilingi 200 ama 100 au hata 50. Hiyo ni biashara.
Na kwa sababu ya hiyo nimesema hukumu ya Mungu itakuja kwa watumishi wa Mungu wa aina hiyo. Na tukiangalia kitabu Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa 11, tutaona Paulo anatoa nguo yake inapasuliwa kwa vipande na kisha inapelekewa kuponya wagonjwa. Na wagonjwa na watu wenye kupooza na watu walikuwa na tatizo na changamoto za kiroho mbali tofauti tofauti walipona na kukombolewa, na wengine mapepo zikiwatoka. Na sasa leo deception na uongo ya shetani ameingiza kwa watumishi, na ya kwamba wanachukua hiyo maandiko wanasema vile Paulo alitoa shuka au mavazi yake ikapasuliwa kwenda kuponya wagonjwa, ndivyo pia wao wanachukua vitambaa za kuponya wagonjwa na wanapeana kwa watu. Lakini uongo ni gani? Paulo alitoa kwa mwili wake, hao wametoa sokoni. Na kitu cha pili, Paulo alipeana, lakini hizi zinazotolewa sokoni ni kuuzwa, zinauzwa. Kwa hivyo kuna tofauti ya muujiza ambaye Paulo alifanya na tofauti ya hii ambayo inaonekana inafanywa kwa sasa. Na ndio tunaona watatengeneza hata maushuhuda. Mtu atakuja atengeneze ushuhuda, usikie anasema ya kwamba wakati nilichukua hilo shuka ama hiyo kitambaa ya maombi au hiyo mafuta au hiyo maji au hiyo saa ama hiyo kofia, na kofia hizi vitu vya kidunia vinaingizwa kwa nyumba ya Mungu. Wakati nilichukua hiyo mafuta nikatumia kazini, biashara yangu ilianza kupanuka na kunawiri na kusonga mbele. Sasa kitu wanafanya ni kuuza, ni kukambeinia hiyo mafuta. Na sasa utapata watu wengi siku hizo ibada zinatangazwa, watu wanakuja kanisani kuchukua hiyo mafuta, lakini hawakuji kwa sababu ya hiyo ibada. Watachukua maji na watachukua hizo vitambaa, sio kwa sababu wamekuja kwa ibada kukutana na Mungu au kuhudhuria ibada, kufanya ibada, kumtukuza, kumwabudu Mungu. Wamekuja kwa sababu ya hiyo miujiza. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, hiyo ibada imegeuzwa, imekuwa ni ibada ya sanamu. Kwa hivyo watu hawakuji kanisani kwa sababu ya Mungu, wanakuja kwa sababu ya ile kitambaa, miujiza hiyo kitambaa inafanya. Na ibada ingine ambayo imekuwa idolized ama imefanywa kuwa ibada ya ushirikina ama ibada ya miungu ni ibada ya Lord's Table. Na ukiangalia Wakorintho mlango wa 11 mstari wa 28, maandiko yanasema, lakini mtu ajioji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa hivyo leo utaona mtumishi kama Pastor Ezekiel na wachungaji wengine wanatengeneza special services, zinaitwa special service, mahali ibada kama hii badala ifanywe kwa njia inayostahili, inatumiwa kufanywa kuwa ibada ya kuvutia watu. Na hiyo ibada sasa haikui ni ibada ya kiungu, licha ya muujiza utakayetokea, inakuwa ni ibada ya sanamu. Na ndio unaona kanisa nyingi kama hizi wakati zinakuwa na watu wengi wanakuja kwa ajili ya hizo ibada, watu wanafundishwa kwa misingi ya kutegemea hizo vitu, sio msingi wa kumtegemea Mungu na neno la Mungu. Na madhara ingine ya kiroho ndio utaona mtu anachukuta au maji wakati anapaswa kuingia kufanya maombi, ana replace maombi, inakuwa ni masaa ya kutumia hiyo kitambaa. Kwa mfano, mtu anataka kwenda nyumbani, anachukua mafuta ama maji, ananyunyizia hiyo gari. Badala ya kuomba, anatamka maneno mawili matatu, anaondoka. Yaani mtu akiwa ni mgonjwa ndiyo kitu inaekelewa. Lakini hatuoni Paulo ama mitume au hata Yesu mwenyewe aki-idolize au akifanya hizo vitu kuwa sanamu ama miungu. Maandiko yanasema jina moja ambalo tumepewa ni jina la Yesu. Kwa hilo jina kila magoti itapigwa, sio kwa vitambaa, sio kwa mafuta na maji na hizo vitu ambazo zinapeanwa kwa makanisa. James chapter 5 verse 13, mafuta inaombewa wagonjwa, si kuuziwa watu. Hapo ndio tofauti inakuwa. Basi ukiwa na swali weka kwenye comment section, shiriki video.